Kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha.
Kanisa na watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi mashariki hii ya baraka, tupate nafasi ya kuingia katika nyumba yake ili tuweze kumwabudu yeye katika roho na kweli. Lakini pia pamoja na ndugu zetu wengi ambao wanaabudu nasi kwa njia ya TV online kutokea duniani kote, tunamshukuru Mungu sana pia kwa ajili yao, kwa nafasi hii ambayo pia na wao Mungu amewapa kwa ajili ya kumwabudu yeye pamoja nasi katika roho na kweli. Na tumekuwa tukitazama ajenda yetu ambayo tuko nayo, na ni imani yangu kwa Bwana unapata nafasi ya kuomba ukiwa kwenye kazi zako, kwenye shughuli zako, lakini pia ukiwa nyumbani. Ni imani yangu hiyo ya kwamba Unapata nafasi ya kuomba. Na tuna ajenda ambayo tunaitafakari pamoja, ni kuhusu kuomba huruma za Mungu ama huruma ya Mungu. Ni jambo muhimu sana kwenye maisha ya kwetu tukapata nafasi ya kuomba huruma ya Mungu. Maandiko yanasema kile kitabu cha Maombolezo sura ile ya 3 na ule mstari wa 22 ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Tunahitaji sana kuhurumiwa na Bwana ili tusiangamie. Maangamizo yapo kwenye maisha ya watu kwa sababu watu huwa wanaipungukia huruma ya Mungu. Maangamizo, uharibifu upo ni kwa sababu watu huwa wanaipungukia huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu haiwezi kupunguka, kama vile neema ya Mungu haiwezi kupungua, lakini watu ndio huwa wanaipungukia neema ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaomba huruma ya Mungu kwenye maisha ya kwetu ili tusipate nafasi ya kuangamia. Kuna mambo ambayo yanaangamia, kuna vitu vinapotea kwenye maisha yetu, kuna vitu vinayeyuka kwenye maisha yetu, ni kwa sababu tu tunakuwa tumeipungukia huruma ya Mungu. Lakini huruma ya Mungu ikiwepo kwenye maisha ya mtu, hata huyo mtu atapatwa ama kutatokea jambo baya, hata kama ni la kitaifa, hata kama ni la kidunia, ili mradi tu yeye atakuwa amehurumiwa na Bwana, huyo mtu hawezi kuangamia wala vitu vyake haviwezi kuangamia. Ni kwa sababu imeandikwa ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Ningependa sana imani yako uiweke kwenye neno la Bwana, ili mradi tu maandiko yanasema ya kwamba ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, basi uamini katika hapo, uamini katika neno hilo ya kwamba kama Mungu atakuhurumia, magonjwa hayawezi kukuangamiza, ajali haiwezi kukuangamiza, kashfa ya kutengenezwa haiwezi kukuangamiza, ili mradi tu umehurumiwa na Bwana. Amen. Natamani uamini tu katika hilo neno ya kwamba ni huruma za Bwana hatuangamii. Changamoto iliyopo imani kwenye neno, watu wengi tunapata shida kidogo, na ndio maana kuna baadhi ya maneno huwa tunayadondosha kwenye imani. Baadhi ya maneno huwa tunayadondosha kwenye imani kabisa. Utakuta andiko linasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu. Kwa hiyo tunadondosha lile neno kufufua wafu, tunabakiza kuponya nini? Wagonjwa. Lakini fanya tu kuamini yote, tuponye wagonjwa na tufufue wafu. Mimi naamini katika kufufua wafu kwa sababu Yesu amesema fufueni wafu. Na kwa umri wangu huu nimeshaombea maiti 3. Lakini nasikitika kutangaza ya kwamba hata moja hakuna iliyofufuka wala kutikisa kope. Haleluya. Lakini sijakoma. Amen. Funga mkono wako namna hiyo. Kwa hiyo imani yako iweke kwenye neno. Kama Mungu amesema ni huruma zake kwamba hatuangamii, wekeza hapo kwenye hilo neno, liamini hivyo hivyo. Saa nyingine hata kama hauelewi vizuri, ila tu imradi imeandikwa, amini hivyo hivyo. Haleluya, watu wa Mungu. Mimi huwa nawashangaa sana watu. Watu wana imani kubwa sana kwa madaktari. Yaani wana imani kubwa sana kwa madaktari kuliko hata neno la Bwana. Na kuamini madaktari ni jambo zuri, kwa sababu tunaamini taaluma pia ni jambo zuri. Lakini kinachonishangaza sana, watu wanaweza wakamwamini sana daktari kuliko neno la Mungu. Kumwamini daktari sio jambo baya. Unakuta daktari anafanya kazi kwenye hospitali fulani, na bahati nzuri au nzuri zaidi akasikiliza mafundisho ya motivational speaker tu. Na tukaona jana huruma ya Mungu ina uwezo wa kututoa katika hali ya kucheleweshwa ama kuchelewa. Tukaona jinsi ambavyo Rutu alikawia Sodoma na Gomora, lakini kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wale malaika wakamshika mkono wakamweka nje ya mji. Kwa hiyo wale ambao tumechelewa tunahitaji sana kuhurumiwa na Bwana. Naamini katika maombi ambayo umefanya nyumbani kwako, kazini kwako, Bwana atakuwa anakushika mkono na hautachelewa katika jina la Yesu. Leo nitazungumza jambo la tatu. Ajenda ya kuhurumiwa na Mungu ni pana ambayo siwezi kumaliza hata kama nitahubiri siku ngapi sitamaliza. Lakini leo tuzungumze jambo la tatu. Nini kinatokea Mungu akikuhurumia?
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akikuhurumia, kitu gani kinatokea? Jambo la tatu, unapokuwa unaomba huruma ya Mungu, ufahamu ya kwamba kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu akishakuhurumia, jambo la tatu, anakuchagua tena. Mungu akishakuhurumia anakuchagua tena. Anakuchagua tena. Alishakuchagua lakini anakuchagua tena. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ile ya 14. Isaya sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza. Isaya sura ile ya 14 na ule mstari wa kwanza, maandiko anasema hivi: maana Bwana atamhurumia Yakobo. Maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Atamchagua Israeli tena, naye atawaweka katika nchi yao wenyewe, na mgeni atajiunga nao, nao wataambatana na nyumba ya Yakobo. Nitaka uone yale maneno kwamba maana Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Mungu akikuhurumia anakuchagua tena. Mungu akikuhurumia anakuchagua tena. Kama kuna jambo muhimu kwenye maisha ni kuchaguliwa tena na Mungu. Maisha yetu yana falsafa moja kubwa ya kuchagua na kuchaguliwa. Kuna kitabu nimeandika kama miaka 5 imepita, kinaitwa Kuchagua na Kuchaguliwa. Nimeandika tu, ninacho kwenye laptop yangu, hakijatoka bado. Na vitabu kama 5 hivi. Kutoka sijui itakuwaje, labda ikitokea siku moja nimeamka kwa namna fulani labda vitatoka, lakini vipo. Moja kati ya kitabu kinaitwa Kuchagua na Kuchaguliwa. Hii ni falsafa kubwa sana kwenye maisha yetu, kuchagua na kuchaguliwa. Maisha tulionayo leo na sasa ni matokeo ya kuchagua na kuchaguliwa kwetu jana. Uko hivi leo ni kwa sababu jana kuna vitu ulivichagua na ulipoanza kuviishi ndio maana uko hivi leo. Na maisha yetu ya kila siku ni maisha ya kuchagua na kuchaguliwa. Nguo uliovaa umechagua, kiatu ulichovaa umechagua, hata benchi ambalo umekaa umelichagua. Sababu mabenchi ni mengi, ungeweza kukaa hapo, ukakaa kule, ukakaa kule, ukakaa kule juu, lakini umechagua kukaa hapo. Kwa maisha yako ni ya kuchagua na kuchagua. Ndio maana hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukwepa kuchagua. Yaani huwezi kukwepa kuchagua, lazima uchague. Iko hivi, hata kukataa kuchagua nako ni kuchagua kukataa kuchagua. Tuna serikali za mitaa mwaka huu. Ukisema hivi, mimi sipendi mambo ya siasa, sitaenda kuchagua. Ile kukataa kwenda kuchagua nako ni kuchagua kukataa kwenda kuchagua. Kwa ni heri tu uende ukapige kura. Yaani hakuna namna utakwepa machaguo. Yaani lazima. Yaani utake usitake lazima utachagua. Hata kukataa kuchagua nako umechagua kukataa kuchagua. Hata ukikataa kwenda kuchagua utakuwa umechangia kwenye matokeo ya uchaguzi. Kwa sababu nawe utakuwa umeshachagua tayari. Ile kukataa kwenda kuchagua ni umechagua kukataa kwenda kuchagua. Kwa ni heri uende. Punga mkono. Nyosha mkono hivi nikuone. Yaani ni heri uende. Yaani huwezi. Sasa kuna wataalamu ni kama wanataka kukwepa, hauwezi kukwepa kuchagua. Kuna vitu kwenye maisha, kwenye falsafa ya kuchagua huwezi kukwepa. Huwezi kukwepa kuchagua. Kwa sababu hata ukikataa kuchagua ni umechagua kukataa kuchagua. Lakini pia mtu yuko huru kufanya machaguo, lakini hayuko huru kuchagua kuishi nje na matokeo ya kile alichokichagua.
Hauwezi ukachagua kuishi nje ya matokeo na kile ambacho umekichagua. Kile ambacho umekichagua, matokeo yake huwezi kuyakwepa, lazima utayaishi. Kama labda ili ubadilishe, lazima urudi nyuma tena uchague upya. Kama mtu amechagua kuvuta bangi na kutumia madawa ya kulevya, hawezi kukwepa kuwa teja, hawezi. Yaani yale matokeo ya machaguo yake hawezi kuyakwepa. Ili ayakwepe lazima arudi tena achague upya, aache kuvuta bangi, aache kutumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo mtu yupo huru kufanya machaguo, ila hayupo huru kuishi nje na machaguo aliyoyachagua. Leo hii wewe hapo Yesu amekuchagua na wewe umemchagua, umeamua kuambatana naye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ukaishi vizuri hapa duniani, ukampenda Mungu, ukaliishia kusudi la Bwana, ukaliishi neno la Mungu. Tukienda siku ya mwisho, siku ya kiyama, siku ya mwisho, tukienda mbinguni, kwa sababu wewe tayari ulikuwa umeishi vyema hapa duniani, huwezi kumwambia Yesu, sasa Yesu, mimi nafikiri vibe la jehanamu nalipenda sana kuliko la mbinguni, kwa hiyo ninaomba uniruhusu niende jehanamu, mambo ya mbingu mimi sitaki. Nikwambie hivi, utaingia mbinguni kwa lazima. Kwa sababu gani? Huwezi ukaishi nje na matokeo ya machaguo uliyowahi kufanya. Kwa huwezi, kile ulichokichagua matokeo yake lazima uyaishi. Otherwise urudie upya, kuchagua upya, kufanya maamuzi mapya. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafahamu falsafa ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa kati ya kitu ambacho Yesu huwa anafanya, kwa lazima uchague vizuri, lakini pia uchaguliwe vizuri. Kuchagua vizuri ni wewe, utashi wako, lakini kuchaguliwa vizuri inategemea na yule ambaye anayekuchagua. Soma kitabu cha Yeremia sura ya 8, anasema hivi, wengi wamechagua kufa na sio kuishi. Kuna jambo ukilichagua unakuwa umechagua kufa na sio kuishi, kwa sababu litakuletea ubaya na mabaya. Okay. Nataka nizungumze kuhusu ye Mungu kukuchagua. Ni muhimu sana Mungu akuchague tena. Najua alishakuchagua, lakini ni vizuri akuhurumie, akuchague tena. Inua mkono wako, sema, Bwana Yesu, ninaomba unichague tena. Sasa naomba unisikize vizuri. Mungu ana tabia ya kuchagua na kuchagua na kuchagua tena na tena na tena. Mungu ana tabia ya kutenda na kutenda na kutenda tena. Mungu huwa haishii kutenda mara moja. Mungu huwa haishii kufanya jambo mara moja. Na watu wengi wanafikiri ya kwamba Mungu alipoipasua bahari ya Shamu, wengi wanafikiri ya kwamba ni muujiza wa kwanza wa Mungu kutenganisha maji. Huo haukuwa muujiza wa kwanza, na bado haukuwa muujiza wa mwisho. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu aliyatenga maji ya juu na maji ya chini. Na kama kuna muujiza ni kutenga maji ya juu na maji ya chini. Muujiza wa kutenga maji ya chini peke yake huo ni mdogo, kwa sababu kutenga maji ya huku yakae huku na ya huku yakae huku ni ishu ndogo sana, ila kutenga maji ya juu yabaki juu yamening'inia, hiyo ni ishu nyingine. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo akatengeneza anga ili litenge maji ya juu na maji ya chini. Kwa muujiza wa kutenga maji sio kwenye bahari ya Shamu. Kabla ya hapo aliwahi kufanya, lakini pia hakuishia hapo. Alipoenda tena Yordani akafanya tena. Na hii ndio sababu, sijui nitawavuruga. Hebu jitahidi unisikilize vizuri, labda utaelewa, sitakuvuruga, labda utaelewa. Nisikilize vizuri. Hii ndio sababu kwa nini Mungu anaitwa Mungu Baba. Unajua Mungu haitwi Mungu Baba kwa sababu ya jinsia, kwa sababu hakuna anayejua jinsia ya Mungu, na hakuna vitu ambavyo vinaonyesha Kwenye Biblia maumbile ya Mungu yanayoonyesha ya kwamba ni wa jinsia fulani. Kwenye Biblia utasikia mkono wa Mungu, utasikia mgongo wa Mungu, utasikia chanda cha Mungu, hivyo vitu kama hivyo. Kwa Mungu anaitwa Mungu Baba si kwa sababu ya maumbile. Anaitwa Mungu Baba kwa sababu hii ambayo nitakwambia. Okay. Unajua kwenye Biblia matasa wote walipoomba kwa Bwana Mungu awape mtoto. Unajua matasa wote walipewa mtoto wa kiume. Sara alipomuomba Mungu mtoto alipewa Isaka ni wa kiume. Hana alipewa Samueli ni wa kiume. Elizabeti alipewa Yohana Mbatizaji ni wa kiume. Mke wa Manoa alipewa Samsoni ni wa kiume. Kwa nini? Sasa nisikilize. Kwenye mila na desturi ya Kiyahudi, binti akiolewa anahama kabisa familia na ukoo, anahamia kule alikoolewa. Yaani anahama kijumla jumla kabisa, anahamia huko. Kwa hiyo kama tasa akipewa mtoto wa kike akiolewa anakuwa tena tasa. Kwa sababu gani? Yule mtoto anakuwa ameenda upande wa pili. Halo? Halo? Nimesema ni desturi ya Wayahudi. Okay. Kwa hiyo Mungu kwa desturi ya Wayahudi alikuwa anawapa watoto wa kiume ili yule mtoto wa kiume akioa aongeze tena mtoto mwingine kwenye ile familia. Maana yake ni kwamba Mungu anaitwa Mungu Baba kwa sababu ya utena. Ubaba ni utena. Ubaba ni utena. Kama Mungu alishakubariki mwaka jana na mwaka huu atakubariki tena. Kama Mungu aliwahi kukuinua na mwaka ujao atakuinua tena. Kwa sababu hiyo ndio maana anaitwa Mungu Baba. Na hapo ngoja niwaambie wanaume mlioko hapa, ubaba ni utena. Kama mke wako akikuambia hana pesa ya saluni, ukampa 500,000, akikwambia haitoshi, usimuulize bajeti, usiombe mchanganuo, ongeza nyingine tena. Huo ndio ubaba. Kina mama nisikia makofi na vigelegele kina mama. Ubaba ni utena. Anamtendea wema mke wake, anamtendea tena, anamtendea tena. Yaani ndio ubaba. La sivyo, kama haufanyi hivyo kwenye familia yako, kila siku utajitambulisha. Mimi ndio baba wa familia hii, mnapaswa mniheshimu. Kila siku utajitambulisha. Hakuna atakayejua wewe ni baba kama hauna utena. Kwa hiyo jitahidi uwe na utena na utena. Kama mke wako umeshamnunulia gari ni namba D, sasa hivi tuko namba E, mnunulie nyingine tena. Haleluya. Ndio ubaba. Sasa na Mungu huwa anafanya tena na tena na tena. Ndio maana ukisoma maandiko utaona akaingia Kapernaumu tena, akamtembelea tena, akaenda nyumbani tena tena. Na ni maombi yangu kwa Bwana, kama Mungu alishakubariki akubariki tena. Kama Mungu alishakuinua akuinue tena. Kama Mungu alishakupa kitu fulani akupe kingine tena, katika jina la Yesu. Na mtu mmoja mwenye imani aseme amen. Sasa maandiko yanasema Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Kama Mungu alishakuchagua kwenye eneo fulani, kwenye kada fulani, atakuchagua tena ili uendelee kuwepo, na atakuchagua tena, atakuchagua tena. Sasa sikize vizuri. Kwa nini Mungu akuchague? Kwani Mungu asiponichagua tapata hasara gani? Kwani Mungu asipoichagua biashara yangu itapata hasara gani? Naomba uandike hii. Kwa nini Mungu akuchague tena? Sababu mojawapo ni ili unavyovitafuta uvipate. Hii ni sababu kubwa. Ni ili unavyovitafuta uvipate. Kwani kuna haja gani Mungu anihurumie anichague? Kwani asiponichagua tena kuna ishu gani napungukiwa ama nitapata nini? Mungu akishakuchagua tena, Jambo la kwanza, ili vile unavyovitafuta uvipate. Kitabu cha Warumi sura ile ya, nikuonyeshe jambo hapo. Warumi sura ile ya 11 mstari wa 7. Warumi sura ile ya 11 na mstari wa 7. Kitabu cha Warumi sura ile ya 11 na ule mstari wa 7. Warumi sura ya 11. Warumi sura ya 11. Warumi sura ya 11 na ule mstari wa 7. Warumi sura ya 11 na ule mstari wa 7, maandiko anasema hivi. Kama umefika sema amen. Maandiko yanasema hivi, Warumi 11:7. Imekuwaje basi kitu kile ambacho Israeli alikuwa akikitafuta hakukipata, lakini wale waliochaguliwa walikipata, na wengine walitiwa uzito. Mwandishi anasema imekuaje? Ye mwenyewe haelewi kuna mazingaombwe gani yamefanyika. Kuna kitu Israeli walikuwa wanatafuta kwa maombi na mafungo, wanakisubiria kwa hamu na shauku, lakini hawakukipata. Pamoja na kutafuta kwao, lakini hawakukipata. Anazungumzia mambo ya wokovu. Israeli walikaa wanamsubiria Masihi Yesu aje. Wakawa wanakaa wanamtafuta Masihi, wanaomba, wanafunga, wanamsubiria Yesu aje, wanasubiria wokovu, wakatafuta wokovu, lakini wokovu ulipokuja hawakuupata. Lakini kuna Makonde mmoja, Msukuma mmoja, Mpare mmoja, Mnyarukoro mmoja, hana habari, yuko analima asali yake, anavuna asali yake, analima alizeti huko, hana habari. Yeye tu kwa kuwa alichaguliwa, wokovu akapata. Sikilize. Kuna vitu unaweza ukatumia nguvu nyingi sana kutafuta. Kama haujachaguliwa kwenye hivyo vitu, waga ni changamoto, waga ni ngumu kupata. Nasema wengine wakati wa uzito, lakini bali wale waliochaguliwa. Kwa hiyo kabla kwenye haya maisha hujaenda kutafuta kitu fulani, hujaenda kugombea mwaka huu ama mwakani, mwaka kesho, hujaenda kugombea, kabla hujaenda kutafuta kula kwa wananchi, tafuta kwanza huruma ya Mungu. Mungu akuchague kuwa miongoni mwa wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana akishakuwa amekuhurumia na ameshakuchagua, ukienda kutafuta kila utakipata. Kuna ugumu na uzito wa kupata vitu tunavyovitafuta kwa sababu inawezekana kwa namna moja ama nyingine hatujachaguliwa na Mungu. Na njia nyepesi ya kuchaguliwa na Mungu ni kumwomba Mungu akuhurumie kwenye hilo eneo. Akishakuhurumia anakuchagua tena, na ukishachaguliwa unapata unavyovitafuta. La sivyo utasingizia sana wajumbe. Wajumbe si watu, wajumbe ni watu. Shida ni kwamba hujachaguliwa. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Kuna saa mtu wewe mwenyewe unajua unaposomaga Biblia, kuna wakati unapita unasoma Biblia huelewi, unasoma mstari huelewi. Kupata ufunuo ni kazi, ni changamoto. Shida nyingine unahitaji huruma. Ukishahurumiwa na Bwana, Bwana akishakuhurumia akuchagua. Akishakuchagua, ukichukua Biblia yako kutafuta ufunuo unapata. Saa nyingine ni ngumu kupata ufunuo kwenye maandiko kwa sababu bado hujaomba Mungu akuhurumie. Mimi nakumbuka kule kijijini kwetu kule Sengerema, mimi ndio nilikuwa mhubiri wa misiba yote bila kujali kafa nani wa kanisa gani. Yaani mhubiri wa msibani ni Musa. Kwa nini niliambiwa hivyo, nikawa nachaguliwa? Kwa sababu mimi nilikuwa ninahubiri, maiti iko hapo. Nikihubiri mfiwa anafurahi, anacheka na maiti iko hapo. Sasa mchungaji akasema, sasa wewe ndio unapaswa kuleta faraja msibani, kwa hiyo ndio utakuwa mhubiri wa misiba yote. Kwa hiyo nikawa kweli msiba ukitokea tunaanzia nyumbani, napiga injili, tuna wapi napiga injili, tuna wapi Kule kwenye kuzika makaburi napiga injili. Hivyo. Kwa hiyo nikahubiri misiba, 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 misiba ya makanisa karibia yote, misiba, misiba. Mwisho wa siku mafunuo na mahubiri ya misiba yakaisha yote. Kwa sababu msiba wa kijiji wanakuja wanakijiji wote. Kwa kurudia rudia. Kwa hiyo sasa nikakaa nikatafakari, nitafanyaje msiba ukishatokea, jiandae. Nikasema okay, dawa ni ndogo. Nikachukua kitabu cha Mwanzo. Nikafungua kitabu cha Mwanzo, nikasema sasa hivi kila msiba taanzia mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa kwanza. Msiba unaofuata mstari wa pili, msiba unaofuata mstari wa tatu, msiba unaofuata mstari wa nne. Kawa hivyo. Nikisoma tu Mwanzo sura ya kwanza, hapo kwanza Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa sababu Mungu ananihurumia, anapata ufunuo. Mungu anaweza akaumba mwanzo. Akaumba mwanzo. Tumeondokewa na mpendwa wetu, lakini Mungu ataumba mwanzo kwenye maisha yetu. Haleluya. Tumemaliza. Na watu wanabarikiwa, wanatiwa moyo. Ufunuo nimepata. Mstari unaofuata, nayo nchi ilikuwa utupu, ilikuwa ukiwa, ilikuwa na giza, na Roho wa Bwana alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Ufunuo unapata. Na wafundisha nawaambia, Mungu hakuwa na mpango wa kuumba mwanadamu wala vitu katika nchi. Mpango wa Mungu ilikuwa ni kuumba mbingu na nchi. Ile fezi ya kwanza ya uumbaji wa Mungu ilikuwa ni kuumba mbingu. Hapakuwa na project ya mwanadamu. Kwa nini mwanadamu alikuja kuumbwa baadaye? Ni kwa sababu ile project ya kwanza, ile fezi ya kwanza ya Mungu ni kama ilifeli. Kwa sababu gani? Alipoumba mbingu na nchi, mbingu ikawa iko vizuri, haina shida, ila nchi ikawa ina changamoto, ikawa ina ukiwa, ikawa ina giza, ikawa ina utupu. Kwa hiyo ikabidi Mungu aingie kwenye fesi ya pili ili afiksi changamoto za nchi. Na ndio maana alipoanza kuumba akasema iwe nuru. Kwa nini nuru? Nchi ina giza. Haleluya. Baadaye akamuumba mwanadamu. Kwa nini mwanadamu? Nchi ilikuwa na utupu. Kwa mwanadamu ameumbwa duniani ili aondoe nini? Utupu. Mpendwa wetu ameondoka, ameacha pengo, ameacha utupu. Hivyo hivyo hivyo, yani mwisho nikaanza kuitwa mwanzo mwanzo. Kwa nini sasa unapata ufunuo kwenye kila mstari, unapata ufunuo, unapata ufunuo. Sasa unabarikiwa kwa sababu gani? Mungu akishakuhurumia kile unachokitafuta unafanyaje? Unapata. Sasa wewe kuna vitu unatafuta upati. Mungu amekuhurumia. Mungu amekuhurumia. Kwa sababu Bwana atamhurumia Yakobo, atamchagua Israeli tena. Ukishachaguliwa, kile unachokitafuta unapata. Kama Bwana amekuchagua kwenye siasa, amekuchagua kwenye biashara, amekuchagua kwenye utumishi, amekuchagua vile unavyovitafuta kwenye hiyo kada. Kama Bwana ameshakuchagua tayari, unatakiwa upate. Wengine kwao ni ngumu, wametiwa uzito, hawaelewi chochote, hawafahamu chochote. Lakini wale waliochaguliwa walikipata. Kitu ni kile kile ambacho Israeli alikitafuta kwa bidii na kwa nguvu na bado hakupata. Lakini watu wa mataifa, mimi na wewe, hata hatukutafuta, tulikuwa zetu, tuna maisha yetu, tunaabudu miungu, tunaabudu mizimu. Lakini huo uokovu, kwa kuwa Bwana alituchagua tukapata. Kwa hiyo hivi, kabla ya kwenda kutafuta, muombe Mungu akuhurumie. Itakuwa rahisi kwenda kutafuta unacho kupata kile unachoenda kukitafuta. Wakati mwingine kutafuta bila huruma ya Mungu ni kujichosha. Hello? Hello? Saa nyingine kutafuta bila huruma ya Mungu ni kujichosha. Na bahati iliyo kwamba Mungu anapokuhurumia hata huwa haangalii vigezo. Yaani ndio uzuri wa Mungu. Hata haangalii vigezo. Yaani hakuna kigezo ambacho anafuata ili akuhurumie. Akishaamua kukuhurumia anakuhurumia na anakuchagua. Kwenye kitabu okay, nafikiri hapa nitaenda sana hapa na muda wangu umeishia. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Inua tu mkono wako juu kwa Bwana. Sema, Bwana Yesu, Inua huo mkono wako, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako asubuhi ya leo. Bwana nihurumie, unichague tena kati ya watu ambao utawafanikisha mwaka huu. Kwa huruma yako unichague tena kati ya watu ambao watauona mwaka ujao. Kwa huruma yako unichague tena kati ya taasisi ambazo zitafanya vizuri. Kwa huruma yako utuchague tena. E Bwana, e Mungu, ninaomba unihurumie mwanao na unichague. Ninakusihi unihurumie na unichague, na kila kitu ninachokitafuta kwenye maisha yangu nikakione, nikakipate kwa huruma yako. Kila jambo ambalo ninalitafuta kwenye maisha yangu, e Yesu, kwa huruma yako, kwa huruma yako mikono yangu ikalishike. Nihurumie Bwana, nihurumie Bwana, nihurumie Mwokozi, nihurumie, nihurumie Bwana, nihurumie Yesu. E Yesu mwana wa Daudi, unihurumie. Ninaomba unisikilize vizuri. Yesu alimhurumia Petro aliyekuwa amevua samaki usiku kucha. Na Petro hakuwa na sifa na vigezo kabisa vya kuhurumiwa na Mungu. Mungu akishakuhurumia amekuhurumia. Na akachagua mashua ya Petro, na bado Petro alipoenda kutafuta samaki akapata. Na alipopata, Petro akapiga magoti akasema, ondoka mbele yangu, maana mimi ni mwenye dhambi. Maanake Petro hakuwa anastahili kufanyiwa haya aliyofanyiwa. Hakustahili kupata samaki maana alikuwa na dhambi. Lakini mara baada ya kuwa Mungu amemhurumia na akawa amemchagua, alipoenda kutafuta samaki alipata. Mungu akuhurumie na wewe na akuchague. Unapoenda kutafuta unavyovitafuta ukavipate katika jina la Yesu. Inua tena mkono wako kwa Bwana, sema: Bwana Yesu, unihurumie mwanao, unichague na kila kitu ninachokitafuta kwa msaada wako nikakipate. Bwana Yesu, inawezekana nimetafuta sijapata kwa muda mrefu. Inawezekana nimetafuta sijaona muda mrefu. Asubuhi ya leo unihurumie, ukanichague, ili kila kitu ninachokitafuta kwa huruma yako nikakipate, kwa huruma yako nikakione, kwa huruma yako mikono yangu ikakishike. Amen.